Sasa hivi watu 28 wamepoteza maisha na wengine 8 ni majeruhi. Na katika ajali hii hawa majeruhi 8 wako hospitali teule ya Ifisi na maiti 28 ziko pia katika hospitali hiyo kwenye chumba cha maiti pale hospitali ya Ifisi. Ni kwamba mnamo tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2025 majira ya saa 1:47 kwenye eneo hili la mlima Iwambi katika halmashauri ya wilaya Mbeya vijijini kwenye barabara kuu ya kutoka Mbeya kuelekea Tunduma, gari lenye namba T 830 EDP likiwa na tela lake lenye namba T 148 CTD aina ya Scania lori likiwa limebeba shehena ya unga likiwa linaendeshwa na dereva ambaye anaitwa Filipo Lighton Mwashibanda mwenye umri wa miaka 33. Huyu ni mkazi wa Tunduma katika mkoa wa Songwe, likiwa linatokea Dar es Salaam. Kama nilivyosema, lilikuwa limebeba shehena ya unga. Liliweza kufika katika maeneo haya na kugonga kwanza magari mawili. Gari mojawapo ni T 257 DVP aina ya Mitsubishi Rosa iliyokuwa na abiria, ambayo sasa ndio humo tumepata majeruhi pamoja na vifo. Lakini pia na gari nyingine T 185 DMF aina ya Toyota Light Ice na kutumbukia kwenye eneo hili la Korongo kwenye mto huu Mbalizi na kukita kwenye hili gema ambapo tupo hapa, ambayo ni kingo ya mto huu wa Mbalizi, na kusababisha vifo 27 kwa jana. Lakini baada ya kuchukua wale majeruhi, basi leo asubuhi tumepata tena taarifa kwamba majeruhi mmoja ameongezeka, na ndio maana nasema vifo vimefikia 28.
Wakati nakuja hapa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewapa pole wafiwa wote, lakini pia yeye kama Mheshimiwa Rais ametoa msisitizo mambo yafuatayo. La kwanza, ameielekeza TANROADS kuanzia leo kutengeneza barabara ya mchepuo kule nyuma. La pili, ameelekeza hapa, ameleta zaidi ya bilioni 3 waanze kulipa fidia mara moja kwa ajili ya kupanua hiyo barabara haraka iwezekanavyo kwenye eneo hili la Mbalizi. La tatu aliyotuelekeza ni kwamba lazima wafiwa wote tuweze kugharamia swala la masanduku yote 28 kwa wale wote ambao wametangulia mbele ya haki. Lakini pia, na mnajua sanduku gharama yake kama 500,000 hivi. Lakini pia ametoa maelekezo kwamba kila familia ambayo imepoteza ndugu au jamaa na marafiki tuweze kutoa mkono wa pole wa shilingi 500,000 kila familia, kwa jumla yake shilingi milioni 1. Lakini hii sio maana yake inaweza kukizi uhai wa mwanadamu, ila ni mapenzi yake tu Mheshimiwa Rais kwamba kuona kwamba ameguswa na jambo hili na ameona kwamba aweze kushiriki kwa namna moja au nyingine kwenye hii bahati mbaya iliyojitokeza katika hapa eneo la Mbalizi.